Na bado defense ni ile ile. Ivan nje moja, Grifo nje ingine. Katikati tuko na Bigi, tuko na Lazarus. Katikati ndio hiyo tuko na Pogi na Munga kwa shimo. Mbele yenu. Offensive moja tuko na Yellowman, ingine tuko na Pembe. Jamaa wenye tumeanza hiyo game. Sasa zamani move
Haya, nataka wachezaji 11 from Danco FC kwa uwanja.
na feedback.
Nataka wachezaji 11.
Tuingie game jamaa.
Agape tafadhali, Agape tafadhali. Kwa uko first 11. Bigi.
Na kama unavyozidi kuona kwenye uwanja, naweza kufahamisha kwamba mechi baina ya Agape na Danco imekwisha kuanza sasa, na wako katika mechi yao ya kwanza ya mchuano, ili tuweze kuona nani atakayekuwa mshindi kuingia kwenye ngazi ya pili ya tournament hii ambayo imefadhiliwa na Deliverance Church Eastern Bypass. Tunaona marefari wako ange na wako tayari kuhakikisha kwamba mchuano huu utakuwa ni wa kupendeza na utakuwa na uhakiki kabisa. Kwa hivyo tu popote ulipo, uwe mchezaji ama msikilizaji, popote ulipo, jameni, ni vizuri uwe makini na pia vile vile uweze kufuata kwa ukaribu ili tuweze kuona uhakika wa mechi hii kati ya Agape na pia vile vile Danco utakuwa namna gani. Mpira tayari umeanza kwenye uwanja, tunaona Agape hapo wanapambana kweli kweli. Piga chenga moja shwari kabisa, unarusha moja pale kutafuta nambari 3, lakini unakuwa mwingi tena unatoka nje. Mechi kweli imeanza kwa moto kabisa na mambo itakuwa ni shwari. Tutaona nani atakayekuwa mshindi kipindi hiki na tunaona itakuwa namna gani kwenye uwanja. Wanarusha tena,
DJ K.
inakuwa ni mpira wanajaribu kidogo hapa, lakini hawa wana Agape wanasema changa changanua, inaondolewa hapa. Hawa Danco wanajaribu tena, lakini hapa inakuwa ndivyo sivyo. Agape wanasema haiwezekani, la haula. Nambari 4 hapa anapiga chenga moja safi akitafuta mwenye zake pale kwenye uwanja. Huyu nani? Huyu nani anapiga moja shuti safi sana kabisa kwenye kukaribia kwenye lango hili la wanadanko ya Rasamani pale, anasema haiwezekani. Kitu kizuri hapa kinaendelea. Wanagape anapiga kichwa kinalia. Nambari 11 pale changa changanua, wanadanko pale wanapiga miguu. Chenga moja safi, lakini ndio huo akimtafuta mwenzake hapa pande huu wa juu, lakini inakuwa ni off kick ya kwenda moja kwa moja ikielekea upande ule wa Danco. Safi sana.
Hey Baba, Olodumare my one and only. The giver of life, iko tunanapa. Nasimama 'cause uko na mimi. You never let me go. Mipaka yangu umeitanulia mbali.
Referee anasema inakuwa kuelekea upande wa Danco, na mtafuta mwenzake kule upande wa chini, huku kichwa kinalia upande wa Danco. Haya, huyu nambari 3 anapiga chenga moja kumtafuta mwenzake upande wa chini, huku akiweza kumtafuta mwenzake nambari 10 anapiga moja safi, lakini inakuwa ni handball. Kwa hivyo inakuwa ni mpira wa ikabu tukielekea upande huu wa Agape, tuone itakuwa namna gani. Mechi inakuwa ni moja safi na tena ya kupendeza hapa, ikiwa ufadhili umetoka kwa Deliverance Church Eastern Bypass hapa. Yes sir. Kichwa kinalia, Agape wanasema sivyo. Hapa Rathamani anasema mpiga ni wa juu kwa juu. Huyo anapiga na kataa Agape 11 14, piga chenga safi 14, anapokeza huko mbele.
Na inakuwa ndo hivyo basi, hapa itakuwa namna gani? Wacha kwa mshindi kipindi hiki, kila mmoja anatafuta cha kufanya ili aweze kuwa ndiye atakayecheka na wavu kiwa wa kwanza. Naona Danco hapa wanafuliza, wanafunga, wanapiga 1-8 huku akimtafuta 14 mgongoni huku hajampata Danco hapo, wanasema la. Agape wanafunikiza huku, lakini mpira umekuwa nje, sijui itakuwa namna gani.
No, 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 no.
Agape ukielekea kwa Danco, Agape wanatafuta mwenzake pale ambaye nambari 15 ambaye ni Steve Kinywa, wanatafuta pale, lakini inakuwa ndivyo sivyo. Danco wanakataa na wanafululiza huku mbele akimtafuta huyu nambari 11 ili kuelekea upande huu wa Danco. Danco wanafululiza karibia karibu na inakuwa mambo ndivyo sivyo. Mpira huko katikati unazidi kuchengwa hapa, chenga safi zinazidi kuonekana. Refari anapuliza kipenga, anasema hapana, ni mpira wa kupigwa ikabu ya Agape. Asante sana. Danco kichwa kinalia hapa, nambari 3 anasema hapana. Ya mpira unazidi kuelekea upande huu wa Danco. Agape amesema la, 14 huyu ambaye ndiye piga kichwa kingine pale, nambari 2 hapa anasema la, itakuwa namna gani hapa? Lazima muondoke leo, lazima kutakuwa na mmoja atakayekubali. Hapa inakuwa mambo imekuwa ni moto sana. Agape wanatulia, wanatulia 14 hapa, tulia nalo. Nambari 10 anajaribu kitu kisafi, lakini nakuwa ndivyo sivyo, mpira umetoka nje. Hapa tunasonga nalo, sijui itakuwa namna gani. Agape tunasonga nalo, goalkeeper kichwa kinalia, wacha tuone itakuwa namna gani hapa, itakuwa la. Agape wamesema haiwezekani. Goalkeeper alikuwa makini hapa, ambaye ni huyu nambari 1 ambaye ni bwana Joash Mbugua. Joash amesema mpira lazima usonge mbele. Katikati ya uwanja Agape wanapambana, piga moja safi kitafuta mwenzake, lakini kwa ndivyo sivyo. Hapa tunatafuta nambari 3. Danco wanakataa, Agape wana nguvu inakuwa ni nyingi. Danco wanatoa nje katikati ya uwanja kwenye kuelekea lango hili la Danco, kichwa kinalia. Namba 8 kichwa kinalia tena hapa, mmoja yuko chini, refari anasema mpira wasiri kupata hafueni ili waweze kupata tama la maji, waweze kupata maji kidogo na waweze kurudi. Refari anasema mambo yako sawa, mchezaji ananyanyuka moja kwa moja kama vile tulivyosema ya kwamba in Jesus we have our life are moving in our being. Kwa hivyo anarudi moja kwa moja kwenye uwanja na refari anasema ni ikabu hii kutoka kwa Danco ikielekea upande ule wa Agape FC. Aenda kupiga upande hii, anapiga moja Danco hapa, tafuta mwenzake nambari 10, nambari 10 anatulia moja, mbili, chenga moja, lakini Agape hapo anakataa. Nambari 3 anapiga moja katikati kimtafuta mwenzake huku inapigwa katikati, Danco anatulia. 11 hapa Agape apiga chenga moja mbili tatu, lakini hapa inakuwa ndivyo sivyo. Agape anatulia, pasi moja safi, nambari 10 anasafisha moja safi kwa nambari 6. Nambari 6 anatafuta 14 lakini anamkosa. Ilikuwa ni bao, lakini hapa imekuwa ndivyo sivyo. Goalkeeper anatulia pande wa Danco anamtafuta nambari 10 aliyekuwa chini, lakini sasa amenyanyuka. Afya njema, ananyanyuka, anapiga chenga moja safi, piga changa changanyua, anamtafuta nambari 3. Nambari 3 hapa anamtafuta nani? Hamna wako mtafuta kamata, lakini la, ndio hivyo, chenga safi anatumiza. Wacha tuone na kweli nambari 3 anamtafuta, kichwa kinalia, ingekuwa ni bao. Wacha sijui itakuwa namna gani hapa. Ya wanadanko wamesukuma nini hapa, lakini injili na bamba, injili iko mbele na mechi hii inakuwa piga kiki moja safi kumtafuta nambari ngapi hapa? Watafuta nambari 14, 15 hapa wanakuwa hawapo, lakini 5 kichwa kinalia kutoka upande wa Danco. Danco kichwa tena, wacha tuone nambari 10 anasema namna gani, atulia moja, pasi inakwenda ndivyo sivyo. Nambari 11 anajaribu kupiga kila kiaka akataa, inatafutwa hapa akifua. Refari anasema kuna watu waliocheza ndivyo sivyo.
Na itakuwa hapa maamuzi lazima yaendelee. Tafadhali usicheze ngware kwa sababu ukicheza sawa na mpira ni kabu ukielekea upande huu wa Agape. Jamani, mpikiki unapigwa safi kutoka upande wa Danco. Agape wanakataa. Nambari 11 anatulia, anajaribu kutulia taba. Lakini inakuwa mpira umekuwa mingi unatoka nje. Jamani, referee, kuna nini hapa? Kuna nini hapa? Referee anasema kuna nini hapa? Sijui kuna nini. Wacha tusikie kama ni ikabu, sijui itakuwaje. Wana Agape ni kama walicheza ndivyo sivyo, na ni kama sasa kuna kitu hapa. Ni mpira wa ikabu jameni, msikilizaji, mtazamaji, popote ulipo, kielekea pande hii ya Agape, Danco wanapata fursa moja maridhawa kabisa. Sijui itakuwa namna gani hapa kwenye uwanja. Ni nafasi ya kwanza hapa wana Danco wanapata, wanamtafuta Ronaldinho wa kwao, wanatafuta Roro wa kwao, wanamweka pale, waone itakuwa na kando pembezoni. Tunaona goalkeeper anatoa sauti za kila aina kisema tafadhali ni vyema uweze kujiweka kinamna kukamata mpira huu, kwa sababu kama sivyo basi itakuwa ni bao. Wajaribu moja lakini inakuwa ndivyo sivyo. Wacha tuone inakuwaje, lakini lo, Agape wanasema haiwezekani. Nambari 5 hapa anatulia yule beki, anapiga kwiki moja safi, anamtafuta mwenzake 11 hapa, lakini ilikuwa ni offside. Referee anapuliza kipenga, anasema haiwezekani. Cheza chini tuone itakavyokuwa hapa kwenye uwanja. Referee anapiga kipenga, anatoa kadi ya manjano hapa. Sijui imekuwa namna gani. Kuna mtu ambaye hakufuata sheria za uwanja hapa, naye kwenda kugonga mpira huo ni nambari 5 kutoka upande wa Danco. Anatafuta mwenzake lakini Agape anatulia. Moja anajaribu kutulia mbili lakini inakuwa ndivyo sivyo. Namba 5 anapiga kiki moja safi. Inakuwa sijui inakuwa namna gani hapa. Goalkeeper inahitaji makinike kabisa kwa sababu mpira uligongwa shuti moja safi na hao wanadanko. Ilikuwa tu hesabu bao lakini ikakuwa ndivyo sivyo. Sijui itakuwa namna gani hapa. Nambari 10 chenga chenga moja lakini pale anajipata yuko chini. Nambari 8 anapiga chenga safi kabisa akimtafuta mwenzake lakini hawa wanadanko wanakataa. 3. Haya tena kwa ngapi? 10. Anapiga chenga moja lakini inakuwa ndivyo sivyo. Sijui itakuwa namna gani hapa. Wacha tutulie tuone itakuwa namna gani. Enda side, enda side. Kuwa changamoto lakini kila mmoja anatafuta kucheka na wavu la Church Eastern Bypass. Na ni vizuri kufahamisha kwamba hapa kwenye uwanja kasisi wetu mkuu, our overseer Reverend Stephen Ngunyi pia yuko kwenye uwanja akihakikisha kwenye uwanja ako kila pahali kuhakikisha kwamba wanadanko wanacheza ndivyo sivyo kwenye kona. Sijui kama Agape wanajipanga mikabu sasa kuelekea upande ule wa Danco. Sijui wana Danco itakuwa namna gani. Wanatamani mifereji ya maji ingewaletea tama la maji, lakini sijui itakuwa namna gani. Wadanko kiki moja safi wakimtafuta mmoja wao uzi kati ya wanaagape vile vile wakiwa wanachuana na wanadanko, wanatafuta nani mkali kati ya Danco na Agape. Labda wanasema ni Agape, lakini hapa tunaona Danco wanachangamka, sijui itakuwa namna gani. Inakuwa ni safi, anauondoa yule namba 3, anasema haiwezekani, haiwezekani hapa Agape. Wanasema haiwezekani, meondoa kitu kisafi, mguu unalia hapo, acha tuone inakuwa namna gani. Anatafuta mwana Agape, kichwa kimelia wa goalkeeper anasema huu nambari 1 upande wa Agape ambaye ni bwana Josh anasema haiwezekani. Piga kiki moja safi huyu bwana Josh akimtafuta nambari 7 kule katikati ya uwanja ambaye ni bwana Lazaro upande ule wa Danco. Sijui itakuwaje hapa. Mechi ni ya ufunguzi, ni mechi ya kwanza ambayo inaendelea kwenye uwanja. Mpira unarushwa na Agape hapa, piga chenga moja safi, namba 4 huyu, piga kiki moja safi katikati. No, sijui itakuwa labda referee kuna nini hapa? Sema free kick kama wanangoja Danco hapa, wanatafuta wenzao hapa, sijui itakuwa namna gani. Wachezaji wanainua mikono katikati ya uwanja, referee anasema tusonge nalo, twende nalo. Agape anakataa, piga chenga moja safi, anajaribu kurudi nyuma. Huyu nambari 2 hapa Kwa namna gani anatafuta mwenzake hapa katikati uwanja namba 8 mwenye piga shuti moja safi akitafuta nambari 4, wanapanga pangua, wacha tuone inakuwa anatafuta mwenzake hapa, yule nambari ngapi? Nambari 3 wanakataa toka upande wa Danco. Danco moja chenga moja safi, tafuta mwenzake kitu kifua 1 2 3. Referee anasema pinga usonge mbele, sijui inakuwa namna gani. Nambari 5 hapa kichwa, tulia, mkono mkono, chenga moja safi, 6 hapa, cheza moja hapa hapa, kichwa kinalia upande wa Danco. Nambari 3 kifua kinalia, 11, tuone inakuwa namna gani, anatafuta mtu hapa lakini hamna mtu upande wa Danco wa kuweza kufungia bao lao la ushindi. Sijui itakuwa namna gani. Piga moja kiki moja safi sana hapa, huyu bwana Josh. Piga namba 4 hapa, namba 4 anamtafuta Kabagape, tuone. Sijui itakuwa namna gani hapa. Jaribu kitu lakini mpira hapa sijui itakuwa namna gani. Anateleza huyu nambari 11. Piga moja safi hapa namba 8. Kimtafuta mtu lakini hakuna, kichwa kinalia nambari 3. Piga chenga moja safi, kichwa safi hapo, watatu itakuwa namna gani? Namba 2 wanacheza wanachuana na Agape FC. Sijui itakuwa namna gani. Nazisha mechi hapa katikati ya linesman anasema hapa lazima mchezo huu uendelee. Agape wanakataa, Danco anajaribu, nambari 7 anapiga moja akitafuta mwenzake, hakuna wa kupata pale. Tulia, 1 2 3, tafuta kubwa nambari 14 hapa hadi Agape, inakuwa haiwezekani. Wana Danco wanarusha akitafuta mwenzao, lakini nambari 10 hapa anaopata kwa mguu. Nambari 8 chenga moja safi, nambari 14 kimtafuta wa kumpa pasi moja safi, lakini wanadanko wanakataa. 10 tunasonga nalo, kiki moja safi, wanasafisha rada, wanasema it must be cleared from our side. Nambari 3 hapa anatafuta mwenzake, inakuwa namna gani? Nambari 11 hapa kutoka Udamu kitu hapa, lakini ikawa haiwezekani. Mpira umekuwa mwingi kutoka sasa, ni free kick kielekea upande wa Danco. Moja safi sana akimtafuta hapa nambari 4. Nambari 4 anatafuta kumpa pasi safi, piga moja, kichwa kinalia upande wa Danco. Nambari 5 safisha rada, sijui inakuwa namna gani. Huyu nambari 14 anapiga chenga safi, kuna wakumpa pasi na kuwa haiwezekani. Mpira unatoka nje sasa, mpira ni wa kurushwa na Agape ukielekea upande wa Danco. Danco kichwa kinalia hapa, sijui itakuwa namna gani. Danco wamekaza, wamekataa. Danco na Agape. Kichwa hapa nambari 3 kutoka upande wa Agape anakataa, nambari 10 hapa itakuwa namna gani? Danco anasema uweze kutoka, tulia nao hapa. Agape anapiga chenga moja safi, wacha tuone Danco wanasema namna gani hapa, ni kitu hapa sijui hapa nakuwa nini hapa, anatuamsha kwenye vitu nambari 11 kutoka upande wa Agape. Sijui nitakuwa namna gani msikilizaji, sijui itakuwa namna gani. Huyu nambari 11 Said anatuamsha kwenye viti, lakini nakuwa la haula. 11, 12, 13, nambari 4 Danco anatulia nao, tafuta mwenzake huku upande wa chini, anapiga kiki moja safi, tafuta nambari 3, lakini hakuna mtu akopa pasi. Inakuwa namna gani hapa? Nambari 7 anatulia, chenga moja safi, pasi kwenye mwenzake hapo, inakuwa alikuwa ameshindwa kutulia huyu.
We FIFA! FIFA! FIFA!
Hapa itakuwa namna gani? Wamepandisha hamu hapa ya mabao na kwenda kupiga mkiki huu ambaye anayekwenda kupiga mkiki huu nambari 3 ambaye ni Wafula. Sasa tuone Wafula atafanya namna gani hapa. Wafula, twende kazi, twende nao tuone inakuwa namna gani. Kazi ni kwa Wafula, twende kazi. Wafula anapiga kitu kisafi hapa. Danco anatafuta, sijui itakuwa namna gani hapa. Metoka nje na kuwa tena ni free kick kuelekea upande wa Danco. Wafula alipiga kitu kisafi hapa mwanangu, nakwambia kwenye uwanja mambo imekuwa hapa. Referee anapiga kipenga sijui na Danco FC. Sijui itakuwaje. Yani round 1 lakini imekuwa ni 0-0 ikiwa ni mechi kati ya Agape vile vile wakiwa na Danco FC. Sijui itakuwaje. Round 2 tunaingia hapa ikiwa ni mechi kati ya Danco FC wakiwa na hawa wana Agape. Agape wanataka safi kati, anatulia hapa, anamtafuta mwenzake lakini na kuwa ndivyo sivyo hapa. Wana Agape wamerudi hapa kwa fujo, sijui mmoja huyo ambaye ni Said Luzia, lakini inakuwa ndio hivyo. Na kwa kichwa moja 10 hapa, nambari 10 pande wa Danco anapiga moja 11. Said anamtafuta mwenzake, kichwa kinalia, nambari 3 hapa na sijui itakuwa moja moja safi hapa.
Tako pembe. Eh?
Nambari 7 hapa kumtafuta mwenzake. Bwana Joash anasema mpira ni mingi hapa, utoke nje. Inafuata ni kati ya Gatongora Community na Citizens. Kwa hivyo bwana Citizens na pia Gatongora Community, tunaomba tafadhali tuwe tayari kwenye mchuano wa pili ambao utakuwa unaendelea hapa kwenye uwanja huu ambao ni Mutonya Grounds. 14 hapa anarusha kitu kisafi akitafuta Said. Said anarusha anatapiga, lakini inakuwa ndivyo sivyo. Namba 5 hapa ni nambari ngapi? Nambari 5 huyu pande wa Agape ambaye ni anaitwa Boazi Jomo. Jomo apiga moja safi Danco. Agape anapiga moja akimtafuta mwenzao, ametulia mpira wa chini wa chini. Alafu namba 8 hapa referee anapiga kipenga hapa, sijui itakuwa namna gani. Inakuwa ni mpira wa ikabu kuelekea upande wa kurushwa ukielekea unaonekana wamakinika zaidi, sijui wamepewa nini wanadanko. Mwakalie hawa ni Agape, kichwa hapa, mguu moja, chenga safi, lakini hakuna kitu hapa.
Oka. Chunga pena.
Wanadanko wamekatalia, wamejenga kibanda huku kwa wanaagape.
Toko Pogba, hawezi mwachilie huyo. Kisa Pinto hapatikani juu ya kazi. Mko wangapi sofa?
Inakuwa ni mpira wa inakuwa ni kona kick hapa upande wa Danco. Danco anapiga kitu kisafi, kichwa hapa, sijui itakuwa namna gani.
Hiyo ni bao. Ah, tati.
Kipindi cha pili hapa ikiwa ni mechi kati ya Wanaagape
Riski riski. Toa bola hapo.
FC na Danco FC.
Ni mkali huyo jamaa.
Wanapiga chenga moja safi, Wanaagape wanatafuta mwenzake hapa, wanajaribu kuondoka pale, inakuwa ndivyo sivyo. Danco wamesema hapana, haiwezekani, wametulia. Pasi safi ukitafuta Said. Said apiga moja safi hapa, akirudisha katikati, inakuwa sijui itakuwa namna gani hapa. Au wanadanko wana tuamsha kwenye viti, sijui itakuwa namna gani hapa.
Pogba ni mkali.
Hao wanadanko
Unaona hiyo touch?
Agape wamekataa, wanadanko bado wanajaribu.
Hiyo ball simtoe hapo.
Said hapa pigwa chenga moja safi hapa na hawa wanaagape wanapiga chenga moja nyingine safi, itafuta mwenzake ajaribu kutoka, lakini sijui itakuwa namna gani.
Wewe amka usaidie team. Wewe acheni kuchenga hapo.
Clearance hapa imekataa, safi, wanajaribu silowezekana.
Aya aye. Acha kuchenga. Wawa.
Mpira unatoka nje na kurushwa kuelekea upande wa Agape.
Ni venye sija kupata. Eh?
Agape hapa tuko wapi? Tuko Choa Shapara, piga kichwa safi hapa, mpira unatoka nje.
Yeah.
Mguu moja safi sana hapa, nambari 15 atulia, namtafuta mwenzake Agape hapa, anapiga chenga nambari 10, piga tafuta safi hapa, twende nalo, sijui inakuwa namna gani, piga chenga moja safi, sijui itakuwa kitu gani hiki.
Amekuwa akipiga zoezi hii wiki. Ah, wewe Said wewe.
Nambari 11 aliharibu nafasi ya nambari 15 hapa,
Kof.
kamwambia nini huyu nambari 11, huyu nambari 15.
Ako kazi. Huyo alikataa. Alikataa kumpea.
Nafasi ilikuwa ni nzuri sana tuweze kucheka na wavu kipindi kile, lakini imekuwa ndivyo sivyo.
Alikataa kumpea siku mbili free.
Piga manga chenga moja safi. Huyu nambari ngapi? Huyu nambari 6. Tafuta mwenzake namba 5 hapa. Jaribu kuondoka, hawa wanadanko wanatulia. Piga chenga moja safi. Said anamtafuta nambari 3 hapa. Sijui itakuwa namna gani.
Oza kabuda.
Wacha tuone itakuwa namna gani.
Kabuda.
Nambari 3. Chenga moja safi, lakini na Joash anasema haiwezekani. Amekataa. Huyu goalkeeper upande wa Agape amesema haiwezekani, bwana Joash amesema haiwezekani.
Wewe Pogi mbaya.
Pia anatulia na upande wa Agape kuelekea upande wa Danco, moja safi pasi moja kabambe kabisa upande ule wa chini kutoka nambari 14, 14 upande wa kushoto, twende juu, tenga moja safi, tulia.
Pogba tuende mbele.
Agape hapa wanaipanga tena, sijui itakuwa namna gani. Tackle haijapigwa hapa katikati ya uwanja, nambari 14, 11, na kuwa ndivyo sivyo.
Pembe moja moja hapo katikati pembe uongo. Yako moja.
Mpira huko upande wa Agape tena, kichwa kinalia. Danco pasi moja safi kutoka kwa hapa kwa huyu Said. Said kucheza ndivyo sivyo, mwangusha kwenye sijui itakuwa namna gani.
Wewe amka usaidie team.
Mpira umeanza kupendeza kipindi hiki cha pili, wacha tuone itakuwa namna gani. Wanatulia na kuwa ni kupanda kushuka, sijui nani atakayecheka na wavu. Can't imagine, sijui mwingine chini. Ni mpira wa ikabu hapo kuelekea upande wa Agape, kiki moja safi, goalkeeper kabisa hapa anapiga kapo moja safi katikati ya kitanda inakuwa amemtafuta huyu nambari ngapi?
Bao. Bao.
Nambari 15 mpira unatoka nje hapa, mpira wa kurusha ukielekea upande wa Danco FC. Danco FC Agape hapa, mpira wa kurusha ukielekea upande wa Danco. Kitu kizuri hapa, nambari 11 anatulia, tafuta hapa, tafuta chenga moja safi, tulia. Anatafuta mwenzake hapa, lakini kwa ndivyo sivyo, amekataa. Hao wana Danco hawezi kusonga mbele.
Huyu namba 10 ako so casual.
Agape anatulia, piga kiki moja safi hapa. Hiyo anatulia nambari 5, tafuta hapo nambari 11, kamaliza sivyo pa na kuwa sio bao, lakini kuwa ni kitu kizuri hapa.
Guy. Guy.
Karibu tu hesabu hii, sijui itakuwa namna gani. Namba 3 anakataa upande wa Agape, atuliza hapa nambari 6, tafuta mwenzake nambari 11, tenga safi, kichwa kinalia, tafuta mwenzake, mpira unatoka nje.
Guy. Tunakujanga hii church. Angalia.
Okay, come through for me. Yote Yesu nimekuona. Okay, come through for me. Kati ya wana Agape, kitu kisafi hapa kinachezwa na Agape anatulia, ukitafuta zake hapa kuna kitu hapo, tafuta mwenzake hapa, kiko pembe sasa, sijui itakuwa namna gani.
Pembe nda, pembe.
Nambari 14 tulia, karibu kutulia kitu hapa, sijui itakuwa namna gani.
Pembe.
Mpira unakuwa mwingi, piga kiki moja safi, akitafuta mwenzake, lakini kwa ndivyo sivyo.
Ni sandwich hiyo kijana.
Yeah, ulienda kumfika from behind.
Ndio hapo wana Agape anatuliza namba 8, 11, 10, chenga safi, tulia, gawa, changanua, piga chenga safi.
We sukuma bao. Sukuma.
Namba 6 hapa akimtafuta mwingine kule juu, sijui itakuwa namna gani, wanatulia na wavu mwingine. Dakika zinazidi kukatika hapa. Uzuri wachezaji kufahamu ya kwamba dakika zinazidi kukatika hapa.
Wow.
Angalia kitu hapa, sijui itakuwa namna gani. Sema lazima kitu kitalia hapa.
Huyu mzee anakuanga fan committed.
Asema kitu lazima kitalia hapa. Mchezaji kwa jina Said Louis anasema ni lazima tucheki na wavu. Namba 2, 14, 15 anayekwenda kugawa hapa sijui nani, wacha tuone atakayetuletea
Hiyo ni fan. Huyo fan wenu, fan wa community.
kitu kisafi hapa. Mpira wa ikabu kuelekea upande wa Danco. Hii ni kona ya pili hapa, tuone inakuwa namna gani. Inua mikono juu, piga moja kiki moja safi kumtafuta nambari 10 na bela ikakuwa haiwezekani.
We.
Nambari 6 anatulia, anawekelea kitu kiki moja safi, lakini inakuwa piga moja safi.
Anaruka. Angelala.
Na mavijiko.
Mavijiko.
We mbaya. Huyu jamaa anachenga sana. Eh?
Kai.
We unadu?
Ameingia sahi.
Aye.
We sababu unakulaje kadi?
Na hao wanadanko walikuwa wamekatalia kule, lakini kipindi hiki tunaona wanagape wanasema lazima kitu kitalia hapa. Nambari 10 anapiga chenga moja safi, nambari 8 hapa anatafutwa, 3 anasema haiwezekani.
Mbaya.
Huyu hapa Saida ka inakuwa haiwezekani. Bwana Joash amesema haiwezekani. Piga kiki moja safi katika kiwanja akimtafuta 3 hapa, lakini inakuwa ndivyo sivyo.
Wa.
Saida inakuwa anamtafuta anatulia, akitaka kutoka upande wa Danco akielekeza upande huu wa Agape, kichwa kinalia, nambari 11 akimtafuta
Kai.
Mechi itakayofuata hapa.
Mawe.
Kitu kisafi hapa. Ilikuwa tuhesabu kutoka upande wa Danco. Ilikuwa tuhesabu kutoka upande wa Danco, sijui itakuwa namna gani. Wagape wakasema hapana, yule gokipa kwa jina Joash akasema haiwezekani hapa, japo nipata ganga ganga, lakini haiwezekani. Nambari 3 anasema ni lazima kitu kilia. Agape anakataa. 15 atulia akimtafuta mwenzake hapa, mpira mzuri sana hapa.
Na wewe tu kaki.
Agape anatulia, atulia moja, anatafuta mwenzake, tulia.
Guy.
Nambari 14 da inakuwa ni hivyo sivyo. Inua mikono huku kuongea kwa sauti, kujaribu kuambia wachezaji hapa wamakinike, kwa sababu kiki tukilia hapa basi itakuwa ni mambo mengine.
Alikuwa ananiambia
Yeye anafunga huyo. Yeye anafunga namba 6.
Itakuwa ni mambo mengine, tuko dakika za mwisho.
Bobi sasa ndio tunaitanga.
Chike.
Kiki safi, wanakataa hawa, wana Gapo wanatafuta tena kitu hapa.
Weke.
Nambari 6 anagawa katikati hapa, anajaribu lakini tena anajaribu moja nyingine, hao wanadaku wamekataa.
Ah, iko sawa.
Atulia hapo bwana Saida, chenga moja safi, pasi moja safi kutafuta nambari 10. Mpira unakuwa Imekuwa wanadanko hapa wanajaribu kitu kisha hapa hakuna. Imekuwa ni totalize football hapa. Piga kitu moja safi, chenga safi namba 10. Tafuta nani hapa? 11 tulia. Tafuta kitu tu. Kocha tu. Sijui kwa namna gani hapa. Wanadanko wamesema haiwezekani. Ya nambari 7 huyo amesema hakuna kitu hapa. Gapo alikuja kwa fujo lakini imekuwa ndivyo sivyo. Piga chenga safi hapa huyu nambari ngapi? Nambari 2. Tafuta mwenzake hapo kutoka Agape namba 8, twende piga chenga moja safi na kuwa namna gani? Namba 3 upande wa Danco, tuelekee moja kwa moja mpaka upande wa Agape, tulie kichwa kimoja. Upande wa Agape tuelekee Danco, anakataa kichwa kwa Danco. Sijui itakuwa namna gani. 11 hapa. Joash anasema mpira ni mingi hapa na lakini maamuzi refaria nayo, wachezaji wanayo, miguu yao naenda kuchaguana naye atakaye kuingia katika kipindi cha uchezaji ama ule gonga. Piga mpira katikati, anasema hapa ni kipindi cha penalti, itakuwa na ile wakiwa wanachuana na wanadanko. Tuingie katika kipindi kingine ambacho hapa tunaingia ni mikwaju ya penalti. Sijui itakuwa namna gani, kila mtu anamlilia Mungu wake, sijui itakuwa namna gani. Wachezaji tayari, naye kwenda kufungua penalti hizi ni nambari 3 pande wa Danco, sijui itakuwa namna gani. Danco, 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 kiki moja da! Joash amekataa, Joash amekataa, Joash amekataa, sijui itakuwa namna gani. Amekataa,
Pogba, Pogba.
wamekataa. Danco sijui itakuwa namna gani. Jamani, goalkeeper anakataa, anasema hapo asante sana Mungu wangu, angalau umeniokoa moja. Inakuwa ni pressure juu ya pressure. Sasa inakuwa wacha tuone wana Agape namna gani. Namba 8 hapa piga kabisa, inakuwa ni ndani ya wavu. Agape hapana mchezo hapa. Moja sasa tulipofikia wana Agape wanahesabu. Huu namba 8 upande wa Agape Mudhukoi ni lazima angekiweka kitu ndani. Hapana mchezo hapa. Huyu bwana Chalo amecheka na wavu, inakuwa naye kwenda kugonga mkiki wa pili hapa ni nambari 11 ambaye ni Ramadhan Salah. Yes, Ramadhan Salah kutoka upande huu wa Danco na kwenda kupiga penalti ya pili. Penalti ya pili hapa itaelekezwa upande wa Agape. Goalkeeper ambaye ni Joash anakaza tena, anasema wewe nambari 11 hujui kile nilichofanyia yule wa kwanza. Tena kwa namna gani tena moja nakataa, lakini kitu ndani. Ramadhan anasema hapana, cheza na mtu ambaye amekula pilau iliyoandaliwa na nyama ya ngamia. Inakuwa ni mambo hapa bana, mchezo. Wanadanko wanacheka na 1-1.
Baba.
Tuone nani atakaye kwenda raundi hii ya pili, tuone nani atakaye piga mkiki huu kutoka upande wa Agape. Tuko na nambari 15 hapa, nambari 15 upande wa Agape ambaye ni Steve Kinyua, anaweka kitu ndani, wape makofi jameni.
Kula kula tena hapo, eh.
Hapa inakuwa mambo hawa na Agape bana, mchezo wamekuja kuwachinja huwa, sijui itakuwa namna gani. Wanadanko hapa, nafasi ilikuwa kwenye uwanja, tumeingia kwenye mikwaju ya penalti. Wanajoasha anadundisha kitu hapa, natuliza nambari 8 hapa kutoka upande wa Danco anajiandaa, tuone itakuwa namna gani. Nambari 8 nyuma, 1 2 3, kitu kitatu, amekosa jameni, ni Danco jamani.
Hivyo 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 Josh, hivyo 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 hivyo.
Sijui itakuwa namna gani huyu. Amekikosa hicho jameni. Imekuwa sio siku njema hapa kwa wanadanko,
Hivyo jiaminie baba, jiaminie oya, jiaminie, jiaminie.
wanatamani kweli hapa si Danco jameni, sijui itakuwa namna gani. Ni mchezaji nambari ngapi huyu? Mchezaji nambari 2 ambaye anaenda kupiga penalti hii ya tatu kutoka upande wa Agape. Ya mchezaji nambari 2 hapa naye kwenda kucheza upande wa Agape ambaye ni Clifford. Clifford anarudi hatua tatu nyuma.
Moja, mbili, tatu, changa changanua, tuone kitu wapi ndani. Hapa Griffin anasema hatujakuja kucheza hapa, tumekuja kufinish Kamano. Kwani iko nini? Nakwambia jamani, hapa Agape hapa imekuwa ndivyo sivyo. Wana Agape wanapiga wanafululiza makofi, lakini tuone itakuwa namna gani. Mziki chini kidogo. Asante sana DJ. Yela. Wacha tuone inakuwa namna gani. Kwenda kupiga penalti ya 4 hapa. Kipindi hiki nambari 4 pande huyu anapiga moja safi, kitu nje. Wanadanko sijui itakuwa namna gani.
Hivyo hivyo hivyo.
Sijui itakuwa namna gani. Kitu kwisha, kitu kwisha. Itakuwa sio siku, inakuwa sio siku njema kwa wanadanko hapa. Imekuwa sio siku njema kwa wanadanko. Kipindi cha kwanza mechi ya kwanza. Kipindi cha kwanza mechi ya kwanza. Kipindi ya kwanza. Imekuwa ndivyo sivyo, hawa wanadanko wanapoteza dhidi ya Agape FC. Naona mtangazaji mwenzangu hapa ameingia, Kajambi, karibu kwenye kiti hapa.